Kwenye press conference ambayo aliweza kuifanya Aslay Isihaka katika upande mzima wa kuhakikisha kwamba anaingia kimkataba na Sony katika upande mzima wa kusambaza mziki wake, na kuna swali fulani hivi ambalo lilikuwa ni swali fulani hivi la utata kuhusu Mbosso Khan Moshedede, mziki wake umezidi kuwa mkubwa sana kuliko vile ambavyo nafikiri rafiki yake au ambaye alishaikuwa ni mshikaji wake katika bendi moja ambayo ni bendi ya Moto. Kiuhalisia kabisa kwamba Aslay aliweza kufurahi na kucheka sana kuzidi kuamini kwamba yani Mbosso Khan Moshedede ni moja ya mshikaji wake ambaye anatambua ubora alionao, lakini pia anafahamu jitihada za Mbosso. Kwa hiyo hakuna bifu lolote, lakini pia na maisha mengine yazidi kuendelea, na kama kuna njia pia kuweza kumsupport basi naambia Aslay Isihaka hana baya kwa Mbosso Khan. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo inazidi kuposti na baadhi ya vyombo vya habari vikizidi kusema kwamba labda huenda wakawa na bifu, lakini kiuhalisia alizidi kuiweka wazi kwamba hana bifu lolote pamoja yeye na Mbosso Khan Moshedede. Kwa hiyo maisha mengine acha yazidi kuendelea na life lizidi kwenda.